Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Karibuni kwenye kipindi maalum cha mgeni wa Bishop Dickson Kaganga. Leo tumepata neema kubwa sana. Tuna mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa ambaye Watanzania wengi wanamfahamu, Peter Youngren. Tumepata neema, ametutembelea hapa studio. Kwa hiyo nitamtambulisha kwenu, halafu ataeleza kile ambacho kimemfanya aje hapa. Welcome my brother Peter Youngren to the Joy Gospel Television.
Thank you very much, Bishop. Thank you. Thank you.
So how are you?
I'm doing good, thank you. I'm happy to be in Zanzibar and Tanzania.
Amen.
Yeah.
Yes, I remember the last time we had a crusade at Amani, and a lot of people got saved. Many people were healed. So we're excited that you come back. Do you want to do crusade or why are you here this morning?
Well, are you going to translate into Swahili?
Yeah. Yes, nitakwenda kuwatafsiria.
Yeah. So
Nimemuuliza kwa nini yuko hapa, kwa anajaribu kutueleza sasa.
it's always a joy to be in Tanzania.
Kwa kweli ni furaha siku zote kuwepo Tanzania.
But I am very happy today to be here at Joy Gospel TV.
Lakini leo nimefurahi sana niko hapa Joy Gospel Television.
And how this television channel is growing
Na jinsi ambavyo hii TV inavyokuwa
and getting on new platforms
na tunapata maeneo mengine mapya ya kufanyia kazi,
and what Bishop Kaganga is doing.
kile ambacho Askofu Kaganga anachokifanya.
And I know a little bit of this kind of work.
Unajua, ninajua kidogo kuhusu hili jambo la television.
So you need to pray for our bishop.
Ninaomba sana umuombee askofu wetu.
And he has the faith of God in his heart.
Yeye ninaona ana imani ndani ya moyo wake,
But you see this as your ministry.
lakini unaona, hebu chukua hii kama huduma yako.
Don't just say it's Bishop Kaganga's ministry.
Usiseme tu hii ni huduma ya Kaganga.
But what I'm here for now
Lakini kwa kweli sasa hivi niko hapa,
is we are doing a 3-day festival,
tuna tamasha la siku tatu.
3 separate festival programs,
Kutakuwa na vipindi vitatu vya tamasha ambavyo vimerekodiwa studio kwa Kiswahili na kuna shuhuda humo,
recorded in studio, in Swahili, with testimonies. And I want to reach, as we always do, people of all religions.
na ninatamani niwafikie watu wa dini zote,
And I know faith will come.
na ninajua imani itakuja.
I was just in Nairobi 3 days ago,
Nilikuwa Nairobi siku tatu zilizopita,
and on the Sunday morning we went on television all across Kenya.
na Jumapili tulikuwa kwenye television ambayo ilikuwa ina maeneo yote ya Kenya.
And by Sunday night, about 5 hours after the airing on TV,
Lakini jioni Jumapili, masaa matano baada ya television kutangaza, watu walikuwa wanakuja kwenye mkutano, na wengine wakiwa wagonjwa kweli kweli,
people were coming to our meeting, some seriously ill, who were healed watching on television.
na walipona wakiwa kwenye television, na walikuja kushuhudia.
And now they came to testify. So that's what we're doing, sharing Jesus Christ,
Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumtukuza Yesu Kristo, kuhubiri neema yake,
preaching his grace, the good news of the upendo of God,
na kwa ajili ya habari njema ya upendo wa Mungu, na kwa ajili ya kila mtu.
and for everyone. So that's why I'm here.
Na ndio maana tuko hapa.
Yeah.
Thank you so much brother Peter Youngren, it's an honor. Unajua ni heshima kubwa sana kuona huyu mtu hapa studio, lakini kuanzia kesho saa 3 tutakuwa tunarusha hivyo vipindi vyake kwa muda wa siku 3 mfululizo. Usikose kufuatilia, mwalike na mtu mwingine aje atazame mikutano mikubwa kama unayoiona ambayo itakuwa inatangazwa kwenye television Dar es Salaam, Mwanza na mahali pengine na Morogoro. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee inakuja kupitia Joy Gospel Television. Thank you so much, man of God. We don't want to take you much time. Do you have anything to say before we close?
I just want to say, let's never limit Jesus Christ.
Nataka niseme tusimwekee mipaka Yesu Kristo.
Jesus Christ is for everyone.
Yesu ni kwa ajili ya kila mtu.
And I'm so glad for here in Zanzibar,
Na nina furaha sana kwa ajili ya Zanzibar.
this center is being established
Na hiki kituo kimeanzishwa
and it touches all over East Africa.
na kinagusa watu maeneo mbalimbali Afrika Mashariki.
So support this.
Kwa hiyo ninaomba, hebu tia moyo hiki kituo.
Tell your friends about it.
Waambie rafiki yako juu ya kituo hiki.
Thank you, Bishop Kaganga.
God bless you so. Asante sana.
Thank you, thank you.
Mungu awabariki sana. Kwa ni kipindi kifupi, Injili iendelee.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.